Yangu mikono ni mino sati makumanye na ola moyoni mwangu.
Hata ndugu yangu Amason Kingi alikaa akasema, bangi bangili, hapa nimepangwa. Akakuja mbio akasema, nifungulieni mlango, kule ni siasa ya utapeli. Wetangula ameingia, Mudavadi ako ndani, yule wa Machakos Alfred Mutua ako ndani, viongozi wetu wako ndani. Ni sisi tarehe 9 mashindano ni baina ya watu wawili, wabakaji wa demokrasia na wana mageuzi halisi.
Tutaregesha kila rasilimali, sio bandari peke yake. Kama muliibia Wakenya, mutarudisha mali ya Wakenya. Kama muliibia watu wa Mombasa mashamba, mutaregesha mashamba. Na nawaambia watu hapa Majaoni, nikiingia katika miaka miwili mitatu inayokuja, hakuna mtu atatolewa katika shamba lolote mpaka yule bwenyenye atuambie alipata vipi lile shamba. We shall restore land rights. Tutarudisha haki za mashamba.
Hatutapiga kura kwa msisimko, tutapiga kura kwa maslahi. Na maslahi yetu ya kwanza, tuhakikishe bandari ya Mombasa imerudi kama kawaida, ndiyo biashara na kazi na uchumi wa Mombasa uweze kuimarika. Safari hii tutapiga kura kwa sababu ya kuhakikishiwa kwamba wananchi wetu watapata vyeti vya mashamba. Safari hii tutapiga kura kwa sababu uchumi wa pwani ni muhimu sana.
Alipeana contribution kubwa katika chama cha ODM, na ukiangalia ni nini amepata in return kama kiongozi, ni kudhalilishwa. Wakati ameanza kuzungumzia masuala ya wapwani, ukaona kama anakanyagiwa asizungumze masuala fulani, yet amechaguliwa na wapwani awakilishe wapwani. So tunataka space ya democracy ambayo interest zetu sisi kama wapwani zinaangaziwa, zinapewa kipaumbele na kuna uwazi wa kuzungumzia masuala yanatukumba sisi kama wapwani. Sasa nafasi iliyopo hivi sasa ni kwamba iko ndani ya Kenya Kwanza. So usaliti ni usaliti wa kutoka upande wa Kenya, wa Azimio, na kwa kiasi kikubwa kiranja wa Azimio.